Hatima yako kupigwa vita na adui anatumia nini kuharibu hatima yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aliyeko hapa ana hatima ambayo Jehova Mungu ameiweka mbele yake. Ni lazima hiyo hatima, mtoto wa Mungu, uifikie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kila mtu chini ya jua amebeba kusudi la Mungu ndani ya maisha yake.
Amen.
Mazingira ya kuzaliwa kwako hayawezi yakafanya ujikatae na kujidharau kwamba hauna kitu cha Mungu ndani yako. Niliwaambia Jumapili iliyopita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Iwe ulizaliwa na kahaba, iwe ulizaliwa kwenye familia ambayo hawana historia ya kusoma, iwe ulizaliwa na baba au mama ambaye ni mchawi au mtu wa kuenda shule, as long as Bwana ameruhusu uingie hapa chini ya jua, ameweka cha kwake.
Yes. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ulipatikana wakati mama yako analipia ile soda na chipsi aliyokula.
Yes.
Mungu aliyeruhusu ingie ndani ya tumbo la mama yako ana mpango na wewe.
Oh yes. Amen.
Yawezekana ulipatikana wakati mama yako amepewa lifti, au ulipatikana kwenye gesti fulani mimba ikaingia.
Ndio. Ndio.
Jehova Mungu ana mpango na wewe.
Yes.
Yeye angalia yale mazingira, anaangalia nini ameweka ndani yako.
Amen. Amina.
Akamwambia Yeremia, kabla haujatungwa mimba mimi nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa, nikakuweka kuwa nabii juu.
Amen. Amen. Amen.
Yani kuna mahali Bwana amekuposition kwa ajili ya kusudi lake. Haleluya.
Amen.
Kabla hujatungwa mimba ndani ya tumbo la mama yako, kwanza ulikuwa umetungwa mimba ndani ya mawazo ya Mungu.
Yes. Amina.
Ndio maana akasema, maana nayajua mawazo niwaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani.
Amen.
Ulikuwa umetungwa mimba kwanza ndani ya mawazo ya Mungu kabla hujatungwa mimba ndani ya tumbo la mama yako.
Amen.
Jina ambalo wazazi wako wamekupa, Mungu alikuwa amelijua toka kabla hata wazazi wako hawajajua atazaa mtoto wa nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.